Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with too much.
No, baba.
PYG, PYG, it stands for Pretty Young Girls. PYB, it stands for Pretty Young Boy. Simple and easy.
Yes, PYG ambayo ni ya kwangu ni Pretty Young Girl. So you can use it. Mtu yoyote anaweza akaitumia kwa na mpenzi wake.
Hapana, hamna mtu yote anaweza kutumia, tunatumia sisi, watu watafute za kwao.
Yes, baba, listen. Yes, lakini role models wetu wanaweza wakatumia. You can call, anaweza akamwita mpenzi wake PYG. Pretty Young Girl, kama ana msichana mzuri na ni mdogo mzuri mzuri, kwani asimuite?
Hapana,
Cheki mdomo.
yes, sawa.
Anavutaka sigara huyu.
Sababu ya kuwa na PYG na PYB ni kwa sababu kila mtu anamuita mwenzie baby, mwenzie fine, kutofautisha na tofauti na hiyo ya watu wote.
Mwamba kesha
Ikiwa anaita kwa paka
Okay, I don't like to be called baby, honey.
utaona hivi huko anarekodi.
PY.
kipendo.
Mkali. Cheki.
Ah, eti piganeni simu private.
Hapo ni kule.
Pigia simu private ndugu yangu, tena unapanga cha kufanya kwenye simu zetu ndugu yangu.
Huyo naye huyo kapata bonda,
Cheki mamiwani haya.
kupata bando la kuingia Insta live kidogo tu unatupokea.
Matatizo haya yote analeta miradi yayo, miradi zile vocha za bure za watu kama hawa pasua kichwa.
Kuna mtu kakuuliza na Steve Nyerere mna nini?
Steve Nyerere na
Steve Nyerere.
Steve Nyerere, Nyerere na mtoto anaitwa Steve.
Okay. Okay, tuongelee kuhusu nyimbo. Hivi kuongeza, I mean, wewe mpaka utoke ndo request nyingine ziendelee.
Yeah.
Na kuna wakaka wengi hapa wametuma request.
Nitawapisha, nitawapisha, nitawapisha jamani, nitawapisha
Cheki pua mwanangu, pua kama yangu.
Kuna mtu kaandika mstari wako ile kata kata kapinda mgongo.
Kama ile
Nice.
jamani, kila saa mnaongea, nenga tuachie nafasi. Nitakuachia bosi wangu, muda sio mrefu.
Njombe, mbona ukuja naye? Ulikuja na ule demu mwingine.
Ah,
Hujaona? Sikia, mtu kaandika.
wakati tunaenda Njombe ulikuwa huko ni
Tulia, mtu kaandika Njombe, mbona ukuja na NANDY? Ulikuja na ule demu mwingine, mlikaa naye backstage mkaondoka wote.
Yeah, inatakiwa walikuwa Ndio inakuwa mali yako.
Na huyo ndo alipatikana siku hiyo, wewe ulikuwa huko mbali.
Kila mtu amerekodi katika nani tofauti tofauti.
You see me?
Hizo nyusi ni ndefu. Umeziona zipo tikisa. Ni ndefu au ameweka zingine, ameongezea.
Eti mnajua nyie ndo mfano wangu kimaisha. Naombeni mzidi kupambana jamani.
Ubarikiwe sana, ubariki kusikia hiyo.
Ubarikiwe. Kucha iko wapi? Kiukweli nilikuwa na kucha zangu zote tano, lakini shout out to Tanga. Tanga, nimetoka Tanga, nilifurahi sana na nililia sana. Sitaki kushare hili swala kwa sababu liko very private, lakini moja hapo ni hii kucha kutolewa.
Oh, mwanangu. Nikashika juu ya nani?
Mashabiki.
Kweli sio?
Tale, Babu Tale anasema miwani usiku.
Rekodi.
Tale, hii miwani ni Louis Vuitton na ni maalum na mahususi kwa sababu ya mi nacheza game hapa, kwa hiyo ili nisiumize macho yangu kutokana na game nini graphics zake, ndio maana nivaa hii miwani Tale.
Ndio umeshakashika na simu.
Na hii miwani hii unaweza ukavaa hata saa 9 za usiku muda wote popote, na unaona vizuri, unaona vyema, lakini ni kwa ajili ya light tu. Unaweza ukaingia nayo hata klabu na hivyo, ni kama niko mchana tu. Mbunge vipi? Kwanza swala la
Ndugu yangu umeingia kwa mbwembwe Insta una bando.
G!
Mbona mtu anapiga simu saa hizi jamani?
Georgia!
Tale, miwani ni ya nini babu Tale? Nimekwambia hii miwani ni kwa ajili ya resolution za hapa nacheza game, kwa hiyo mwanga unani na shida ya mwanga. Mbona kupiga kampeni kidogo?
Ah, kuna mtu anagonga. Baby, naomba uache watu wengine. Baba, unaweza ukaendelea tu.
Ah we. Ngoja mezana watu wangu kadhaa. Pesa kidogo tunaende kwanza.
I'm coming, I'm coming. Sorry.
Ngoja nitoe miwani basi Tale. Maana kuna mtu anasema inawezekana macho mekundu, labda kuna vitu umevuta.
Sorry. Kiwewe unaona?
Pesa kidogo unaitisha na chef.
Mamba kali.
Kudadeka mambo matamu kweli.
This is your favorite food.
Muda una
Swala sio bana chef, hivi kupandisha chakula juu ni bei gani vile?
Msingi.
Juu sehemu gani?
Msingi mimi ni
Yani room service anamaanisha.
Kuleta chakula kama hivi.
niondoke.
Hapo sasa room service ni yani bei ya room unalipia tu chakula basi.
Dakika 2 tu.
msingi
Breakfast ndo unalipia tu.
Muda.
So no room service.
Breakfast ndio unalipia 25,000.
Tuwahi.
Okay.
Nyie nani wezi?
Msingi
Tuwahi.
25,000 kupandisha tu chakula, si mashuka tu. Tale, nimetoa miwani kwa heshima yako, lakini bwana Tale, swala la kufunga kampeni
Tena rekodi ndefu sana.
vipi? Hata kama umepitishwa bila kupinga,
Inaisha kama muda gani?
Anaipata faida hapo ni nani sasa? Anaipata faida aliyeweka live ni nani?
Ya USB yako.
watu wanataka kupata burudani hapo.
Weka wapi bana?
Mimi na wewe
USB uliweka wapi?
sitaki kujibu hapa. Kwa nini umetaja mtandao wa kutuma hela? Huoni kama ni tangazo hilo?
Taongea nao kesho vizuri.
Eh? Jana mikono watu wanasema
Twende, twende, twende. Ide.
Wanajuaje? Can I sign?
Basi poa, endelea na watu wengine.
Can I sign?
The first time nilina nini nikaenda kule nikakuta ni low credit. Ukuacha credit reception.
So I have to pay cash.
Yes.
Sawa.
Nisiondoke, Haruna anasema nisiondoke.
Comment zimemforce atoe miwani.
Pesa kidogo unakula 70,000.
Haya na tuko wawili bwana.
Ndio umetoka kuoga.
Yaani nimesoma hapa chini.
Kusali.
Si ndio najua wakulungwa.
Kuna mtu anasema na mabiti kwa ajili yetu. DVD Power Pro, hizo biti wewe tuma. Ya, tuma hata DM au email yangu ipo juu kwenye bio yangu hapo, unaweza ukatuma hizo biti. So sure.
Sasa kelele za sasa.
Wewe macho vipi?
Kama jini. Unafanyaje?
Pesa kidogo nasema I can pay cash.
Kuna mchanga hapa.
Jamani mimi
Unabishi.
Wewe una tabia mbovu.
Inanisikitisha sana mpenzi wangu, huna bando.
Wewe.
Kelele nyingi, bando huna. Umekuja kui
Eti nani?
Oya, tumremove jamani, huyu anapiga makelele hana bando, anatuchosha. Sasa naomba hii ikae hapa hivi. Yeah, hii hapa.
Huyu.
Penye kako mtandao umekaa sawa.
Kama kanatamba.
Kwamba atoke huyu.
Asante.
Sawa, usiku mwema.
Asante.
Alile akapita
Pekee. Huyu apike huyu.
Huyu ana bando jamani.
Pana tena sisi hapa.
Naomba nipokee request ya watu wengine. Huyu bando hana. Na ameniaibisha sana. Wewe mbona staki?
Tayari hapo amepata cha kuandika taarifa.
Kwa heri.
Pale mzima.
NANDY achoshwa na mumewe wake BILLNAS. Aibishwa.
Kaa huku mwanangu na kipenzi changu mwanangu.
NANDY aibishwa.
Jamani nimemremove. Karibuni chakula.